Hamjambo nyote na karibuni. Ni kipindi kingine tena cha Kiswahili na Mariana. Leo tutaangalia chimbuko ya lugha ya Kiswahili. Tunajua lugha inawezesha mawasiliano na lugha ni mojawapo ambayo inaunganisha watu pamoja. Kuna nadharia nyingi sana za chimbuko ya lugha ya Kiswahili. Kuna nadharia ya kwanza inasema kuwa Kiswahili ni utanzu wa Kiarabu. Nadharia ya pili inasema Kiswahili ni lugha mseto kati ya Kiarabu na Kibantu. Na kuna nadharia ya tatu inasema Kiswahili ni Kibantu. Kuna wale ambao wanaunga mkono wakisema kuwa Kiswahili kilizaliwa Kenya, kikahamia Tanzania, kikarudi Kenya tena kikaugua na kikafa Uganda. Lakini hiyo sijui, labda wewe utaniambia. Kulingana na Freeman Granville mwaka 1959 alisema kuwa katika kitabu chake cha Medieval of Kiswahili Language alisema kuwa Kiswahili kilikuwa na umuhimu mkubwa wa kibiashara. Kulingana na wataalamu wanasema kuwa asilimia 100 ya Kiswahili, 30 yake ni Kiarabu, 60 ni Kibantu na 10 imekopwakopwa kwa lugha zingine. Kwa mfano Kijerumani kuna neno shule, kwa hiyo shule iko katika Kiswahili. Pia kuna hela ambayo ni pesa katika Kiswahili. Kireno kuna maneno kama gereza ambayo imekopwa kutoka kwa Kireno na kuna neno kama meza. Meza ni Kireno lakini inapatikana Kiswahili, katika Kiswahili. Kingine Kiajemi, neno cherehani ni lugha ya Kiajemi. Hiyo ambayo imekopwa, neno cherehani limekopwa katika Kiajemi na likaletwa katika Kiswahili. Kulingana nami, ninafikiri kuwa lugha ya Kiswahili ni lugha yenye mshiko, ni lugha yenye matamanio, ni lugha ambayo ina hadhi yake katika dunia na pia Afrika Mashariki. Kulingana na wewe, unafikiri kuwa chimbuko ya lugha ya Kiswahili ni nini au ni gani?